Naam, hujambo na karibu mwanamichezo mwenzangu, kipindi hewani ni Sport Base ya Tiki TV. Yangu majina ni Auckland Mudu. Karibu twende pamoja, lakini pia unaweza kuanza kwa kusubscribe ili tuwe familia moja. Sasa nimekuletea ishu ya sajili ambazo klabu ya Simba inaendelea kuzifanya. Sasa baada ya mabosi wa Simba kukamilisha usajili wa nyota wa klabu ya FC Platinum, hapa namzungumzia Perfect Chikwende, tayari tena inatajwa kuwa nyota wengine watano wapo kwenye rada ya kutua ndani ya kikosi hicho. Nyota anayetajwa kumalizana na Simba ambayo kwa sasa ipo chini ya kaimu kocha Seleman Matola ni kiungo wa DC Motema Pembe Karim Kiekie. Nyota huyo ambaye anakipiga pia kwenye timu ya taifa ya Kongo na lakini pia yupo na timu ya taifa ya Kongo ambayo inashiriki michuano ambayo inaendelea kwa sasa huko nchini Chan. Kiekie anatajwa kuwa miongoni mwa vijana wanaofanya vyema ndani ya uwanja kwa uwezo wake na kutumia mguu wa kushoto. Mwingine anayetajwa kuwekwa kwenye rada za Simba ni pamoja na Peter Mudawa, raia wa nchini Zimbabwe ambaye anacheza ndani ya klabu ya Highlanders, na mshambuliaji raia wa Nigeria Junior Lukosa ambaye na yeye pia anatajwa kumalizana ama kumaliza kabisa masuala ya maongezi na kilichobaki ni suala la kutambulishwa tu na klabu ya Simba. Lakini pia mbali na nyota hao watatu, kiungo mwingine ambaye anatajwa kuwa kwenye rada ya Simba ambayo inashiriki ligi ya mabingwa Afrika ni pamoja na Nomore Chinyerere ambaye ni kiraka ndani ya kikosi cha FC Platinum, ambapo pia alikuwa anakipiga na kiungo mwenzake Chikwende ambaye yupo zake Simba kwa sasa. Na nyota watano ni mzao wa Abdullah Majid Mangalo ambaye yupo zake huko ndani ya kikosi cha Biashara United, anatajwa kuhitajika na mabosi wa klabu ya Simba. Lakini licha ya maswali mengi kwa wanasimba juu ya sajili nyingi ambazo zinafanyika na ikiwa Simba tayari ina idadi kubwa ya viungo na washambuliaji, labda katika eneo la ulinzi wa mabeki, inasemekana lengo la maboresho ya kikosi hicho ni kuona kwamba timu hiyo inaweza kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika. CEO ama mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amesema kuwa timu hiyo ni imara na itafanya mambo makubwa katika usajili huo. Kuhusu usajili, suala hilo lipo mikononi mwa benchi la ufundi. Ikiwa kuna wachezaji ambao watakuwa wanahitajika, basi tunaamini kwamba tutawapata na tutafanya nao kazi kama benchi la ufundi litakubaliana na hilo, alisema CEO Barbara Gonzalez. Naam, mwanamichezo mwenzangu, tuondoke huko kwenye sajili tuhamie upande wa pili wa klabu ya Simba ambapo huko pia kuna sakata la kumpata mrithi wa kocha Sven van der Broek ambaye yeye aliondoka kwa makubaliano halali kabisa ya pande zote mbili, upande wake na upande wa Simba, na bado Simba mpaka hivi sasa hawajapata mrithi wa kocha huyo. Sasa uongozi wa klabu ya Simba umesema kuwa kwa sasa mchakato wa kumpata mrithi wa Sven van der Broek bado unaendelea, hivyo ni suala la mashabiki kuwa na subira tu. Lakini Van der Broek alisepa ndani ya kikosi cha Simba baada ya kukiongoza kikosi hicho kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Januari 6, Simba ilishinda mabao 4-0 dhidi ya FC Platinum na kufanya itinge hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa jumla ya mabao ama wakiita aggregate 4-1, kwa sababu mchezo wao wa kwanza walipoteza kwa kufungwa bao 1-0 uwanja wa Taifa nchini Zimbabwe, na goli likifungwa na Perfect Chikwende ambao tayari kwa sasa ni mchezaji halali wa klabu ya Simba. Na mchezo wa pili Simba ikashinda kwa mabao 4-0 pale kwa Mkapa. Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu ama CEO wa Simba, amesema kuwa mpaka sasa wamepokea CV zaidi ya 65. Kama utakumbuka mwanzoni kabisa, kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa video zote ambazo tunakupia katika channel yetu hii ya YouTube, tulisema kwamba Simba walitangaza wamepata CV zaidi ya 55 kwa makocha mbalimbali barani Afrika na nje pia ya Afrika, na hii ikionyesha wazi kwamba Simba imezidi kuwa timu kubwa ambayo pia inafuatiliwa na kupendwa na watu wengi na hata makocha wanatamani kuja kuinoa klabu hiyo. Sasa Kutoka katika CV 55 hivi sasa Barbara amesema kwamba CV ni zaidi ya 65 na mpaka wakati huu tayari wamekwisha zifanyia kazi ama mchujo baadhi ya CV hizo ili kupata kocha ambaye Simba wenyewe wanamhitaji. Alisema kwa sasa bado mchakato wa kumsaka kocha ndani ya Simba unaendelea, mashabiki wasiwe na presha, kila kitu kinakwenda sawa kwa kuwa wengi wametuma CV ili kupata nafasi ya kukinoa kikosi cha Simba. Aliendelea na kusema, nimegundua kwamba Simba ni timu kubwa na wengi wanaipenda, hivyo hatuwezi kukosa mtu wa kuifundisha timu yetu kwa sasa, hivyo ni suala la kusubiri na kuona, alisema Barbara Gonzalez. Miongoni mwa makocha ambao wanatajwa kuibukia ndani ya Simba ni pamoja na kocha mkuu wa AS Vita Florent Ibenge ambaye anapewa chaguo kubwa ama chaguo namba 1 la kubeba mikoba ya Sven van der Berg ambaye alimalizana na Simba. Hivyo Barbara pamoja na uongozi wa Simba unawataka na kuwaomba mashabiki wa Simba wawe na subra tu, lakini wapo katika prosesi za kufanya mchanganuo mzuri ili kupata kocha mzuri, kwani tuna imani katika CV zaidi ya 65 basi kutakuwa kuna CV moja ama mbili za wale makocha bora zaidi ambao wataifaa na kwenda kuifundisha klabu ya Simba. Naam, tumalizie sasa na hili la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo tayari ipo huko nchini Cameroon kushiriki michuano ya CHAN na tayari wamekwisha kucheza mchezo wao wa kwanza wa michuano hiyo. Etienne Ndayiragije, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania ama tukipenda kuita Taifa Stars, kabla ya mchezo huo alisema kwamba wapo tayari kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Zambia. Tayari Taifa Stars imekwenda kucheza michuano ya safari ya kufuzu robo fainali ya kombe la mataifa Afrika kwa wachezaji ya ligi ya ndani ambayo tayari inachezwa huko nchini Cameroon. Stars imepangwa kundi D ikiwa pamoja na timu ya Guinea, Zambia pamoja na Namibia, na tayari wamekwisha kuanza kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya klabu ya Zambia, na tayari Taifa Stars wamepokea kichapo cha goli 2-0 kwenye mchezo huo. Kwenye kikosi hicho yupo mkongwe mmoja ambaye ni Kiraka na mchezaji ambaye anategemewa zaidi ni Erasto Nyoni ambaye alikuwa ndani ya kikosi kilichoshiriki michuano hiyo ama mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Lakini pia Ndayiragije amesema kwamba kila kitu kipo sawa na wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mchezo wetu. Kwa hiyo alizungumza hivyo kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars kabla ya mchezo huo. Lakini pia alimalizia kwa kusema kazi yetu ni kuona kwamba tunaanza vizuri kwenye mchezo wetu ili kufikia malengo ya kufanya vizuri mechi zetu ambazo tutacheza huko. Na tayari mchezo huo wa kwanza umemalizika, wamepigwa bao 2-0 dhidi ya klabu ya Zambia. Kubakisha michezo mingine dhidi ya Guinea na Namibia. Tatizo ni nini kwa Taifa Stars? Tutakwenda kujadili hapo punde na tutakuletea pia chambuzi mbalimbali juu ya mchezo huo. Lakini pia kwa michezo mingine ambayo imeweza kusalia kwa Stars, mwanzo haujawa mzuri kwao, lakini kuna nafasi ya kufanya marekebisho kwa ajili ya michezo ijayo. Hii ni sauti moja nzito na yenye ujazo wake, Auckland Mudu. Walikuwa nami mwanzo mpaka muda huu tunakwenda kumaliza. Hii ni Sport Base ndani ya Tiki TV. Niseme asante kwa kuwa nami mwanzo hadi wakati huu. Usiache kusubscribe ili tuwe familia moja. Hadi wakati mwingine, niseme kwaheri.